Kukaa na mizaa mizaa.
Refuse to
Kataa kukaa na watu ambao hawamaanishi wanapofika ibada.
Refuse to stay with the people who didn't mean when they're in the service.
Utaondoka kama wao.
You left at them.
Utaondoka tu na hadithi.
You left with the stories.
Uliona pale kuna mtu alicheza sana.
You see there. There's a person who played a lot.
Uliona pale huyu
You see there. This is not.
Uliona pale yule mtendakazi amemkwaza mtu.
You see the way that usher quarreled someone.
Usiondoke na hivyo.
You're not left with them.
Na tukiona mtendakazi mwingine hayuko serious,
And you see the usher is not serious.
mwache na kutokuwa serious kwake.
Left him and unserious.
You be serious.
Be serious.
Atabaki hapa, wewe utaenda mbali.
He will remain here and you will go far.
Issue za Mungu zinahitaji mtu aliyeamua.
The issue of God. They need the person who decided.
Na nakwambia, ndio maana anaweza akaja mtu mwingine ameokoka leo na akaenda kwa speed akawapita waliokuwa wameokoka miaka 20 iliyopita.
And I'm telling you, that's why other person might come and you go in the speed and overtake them all who were already.
Sio kwa sababu Mungu ana upendeleo.
Not because God is.
Uwe serious na darasa.
Be serious with the class.
Hello. Yes.
Be serious. Kuwa makini.
Umekuja kufuata nini?
You came to do what?
Nini kimekuleta?
What brings you here?
Nini kimekufanya utoke ulikotoka ukaja hapa?
What brings you to come from where you came and came here?
Hicho ndicho kitakachokusaidia kuwa serious au kutokuwa serious.
That is what will help you to be serious or to be unserious.
Mwingine anaweza kaja amekaa anataka kwa Bulldozer Mwamposa kuna mabinti warembo wengi.
Other might come. He sit and said the Bulldozer Mwamposa, there is a beautiful lady.
Utaondoka na warembo kichwani, hautaondoka na level mpya.
You left with beautiful ladies in hand. You won't left with the new level.
Kwa nini?
What are they for?
Kama umekuja kukutana na neema itakayokuhamisha, acha vitu vingine vitakukuta huko mbele.
If you came to meet the grace that will shift you, leave other things, they'll find you.
Unavyovitafuta saizi vitakuchelewesha.
With what you are looking right now, they'll wait you.
Be serious kwenye kujibu maswali hayo.
Be serious answering the question.
Ukifaulu unahama, ukifaulu unahama, ukifaulu unahama.
If you pass, you shift. If you pass, you shift. If you pass, you shift. Hallelujah.
Utajikuta hata ulichodhania kinakufaa wakati ule, Mungu anakupa vitu bora zaidi mbele yako.
You find yourself, even that you are thinking of, it was God is giving you the great things.
Unavyovitamani saizi haviwezi kufanana na vitu ambavyo Mungu atakupa.
What you are desiring now, they won't be like the things that God will give you.
Ni bora mara 100 zaidi.
It's better 100 times.
Kwani hujasoma maandiko yanasema yoyote atakayenifuata, atakayeacha nyumba, atakayeacha mali, atakayeacha mashamba, atakayeacha ndugu, hana maana kuwafukuza ndugu au kuwaacha.
If you read the, whoever will follow me, who will leave the house, who will leave the possessions, who will leave the plots, who will leave the relatives. It doesn't mean that to chase the relatives or leave them.
Ana maana moyo wako kuondoa hivyo vitu vyote unavyovitamani visiwe na nafasi saa hiyo.
It means that your heart to remove those things that you desire, not to have the chance on that time.